Asli katika Uislamu. Saidina Umar kusema kuhusu tarawehe, ni'matil bid'atu hadhihi, alizungumza kuhusu jambo lililoko, na aliswali Mtume na aliswali ile ile swala, si kitu kingine. Hamumu ya taimu kuwa mwaitaka sana naiona.
Afwan. Alhamdulillah, tumesikia kidogo hii hakuna mudakhala. Naam. Khair inshallah. Sasa tutasikiliza kuhusu Maulid. Tutasikiliza inshallah kwa makini. Afwan, tulikuwa tumewapatia nafasi mashekhe waeleze kulingana na mafumu yao bid'a nini. Kwa bahati mbaya na sikupendelea kuingilia kati, wakaanza kueleza mifano ya bid'a. Nafikiri hapo ndio imetokea ikhtilafu. Kwa hivyo ni muhimu mara nyingine mashekhe inshallah mkielezewa kitu basi muende kulingana na vile mlivyoelezewa, badala kuanza kujibizana ndani ya mifano ya zile bid'a na nyinginezo. Kwa hivyo nafikiri makosa yalitokea baina yenu, na muhimu inshallah, wacheni tuendelee moja kwa moja kuhusu maulid. Kwa nini ndugu zetu wenye maulid wanapendelea kufanya kitu kama hichi cha maulid? Inshallah, afwan, inshallah. Tafadhali. Tutawapatia dakika 20 kueleza kuhusu maulid. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد, kwa hakika tafurahi sana leo sisi kuweza kukutana kuelezana kuhusu maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku nikiwa uqaddimu rijla wa uakhiru ukhra, upande mmoja nafurahi kukutana kuelezeana juu ya maulidi ya Bwana Mtume, na pande nyingine nasikitika ya kwa sisi ummati Muhammad leo tukutana katika msikiti tuliojenga kwa kupitia neema aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe tunakutana twajadili kuwa maulidi ya Mtume yafaa ama haifai. Kusema hivyo ni kwa maana sisi ndio wenye maulidi, na sisi wenye maulidi, maulidi kwa jina lingine tunaita madhu nabii, sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa pande nyingine, kama tumekutana kuulizana ya kwamba je, inafaa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama haifai kumsifu, hili la kusikitisha. Waislamu, mashehe na makanzu yetu na mandevu yetu, tumetoka tutokako, tuje tuzungumze Mtume afaa kusifiwa ama haifai. Manake sisi tunasema maulidi, kwa taarifu nyingine, sisi wenye maulidi, sisi mwasema hamuna maulidi, sisi tunayo yamejaa. Na sisi wenye maulidi ndio tunajua zaidi maulidi makusudio yake nini. Sasa kwa lugha nyingine, sisi maulidi baada ya ile lughatan walada yalidu maulidan, kwa taarifa nyingine ya kiistilahi ni kwamba maulidi ni madhu nabii. Ukiniambia istilahi ya nani? Ya sisi wenye maulidi, wala mushaha fil istilah, jambo tunalo sisi. Nimesema hamuna maulidi, ambazo kuweka istilahi jambo ambalo hamuna. Kwa hivyo kwa njia nyingine ni kwamba Tumekutana leo ati twajadili mtume afaa kusifiwa ama hafai kusifiwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiingia moja kwa moja katika mada ni kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam tusimfanyie maulidi ikiwa Qur'ani yatangaza maulidi ya mitume mingine iliyopita? Qur'ani imetangaza maulidi au mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, hata ikasema wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Na aya nyingine ikasema wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Mazazi ya Sayyidina Yahya, maulidi ya Sayyidina Isa alayhi salatu wasalam, hata maulidi mazazi ya kuzaliwa Sayyidatina Maryam yametajwa ndani ya Qur'ani. Mamake akasema rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakar kal untha wa inni sammaituha Maryama. Mpaka kupewa jina, kuzaliwa na kupewa jina imetajwa ambayo huyu ni mamake Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Isa huyu ni yule ambaye kwamba asema anzil alaina maidatan minas samaa takunu idan lana fi awwalina wa liawwalina wa akhirina. Ewe Mwenyezi Mungu, tuletee maida, karamu, chakula kutoka mbinguni, ile meza tuifanyeni sherehe, tuiwekee Idi. Ikiwa sherehe meza ya karamu Nabii Allah Isa na kaumu zake wakaiwekea siku kwamba ni Idi ya kuteremshwa maida. Kuteremshwa maida kwa umati Muhammad si bora zaidi kuliko kuletwa bwana Mtume Muhammad. Ikiwa kuletwa meza ya karamu ilikuwa ni Idi ambayo Qur'ani ilikubali, basi kuletwa bwana Mtume, kuja kuletwa Mtume Muhammad ni bora zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutangazia kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonesha kwamba ametufadhili, na mwenye kufadhiliwa ushukuru. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, Mungu amewatenda wema waumini alipowaletea Mtume Muhammad. Na Mungu ametupa neema nyingi, lakini hakuna neema ambayo kwamba ituonyesha kwamba ni neema kubwa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neema hii ambayo ni rahma, akaja kutuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Fadla za Mungu na rehma. Na alhamdulillah jamani, hii mijadala ina faida, hii mijadala ina faida kwa sababu wenzetu wa upande wa kushoto kule, kwa upande wa pili kule,